Kwa majina naitwa Laifa Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia meseji akiwa anatoka, kwa ametumiwa meseji na bosi wake waende Chang'ombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa dereva aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilipofika saa 1 usiku, kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu, nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta, kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba nisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba nisaidie kuhusu hili.
Asma Mohamed Khalfani. Naitwa Asma Mohamed Khalfani, ni mkazi wa Mbagala Saku Ilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote. Ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua, changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nanisomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemegi zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na tunaishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani, ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama niliosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, kwa majina ninaitwa Jacqueline Masawe, mimi ni dada wa Jacob Mlai. Mengi yamesemwa, viongozi wangu wengi wameshamaliza kuyasema, mimi sitakuwa na mengi sana. Sana sana tunaomba jeshi la polisi, waandishi wa habari, pazeni sauti zenu kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Naomba kilichozungumzwa hapa kikaandikwe kile kile kilichozungumzwa hapa. Maneno yakitoka hapa yawe ni yale yale kwenye peji zenu, msibadilishe maandishi maneno yaliyozungumzwa hapa. Maana kuna tabia kweli, waandishi wa habari, mimi wala sisemi uongo. Kuna tabia ya kubadilisha maandishi, kuna tabia ya kubadilisha maneno yanayozungumzwa na vyombo vya habari au viongozi wote wanaoyazungumza. Naomba yale yaliyozungumzwa hapa kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania, naomba yawe ni hayo hayo yaliyozungumzwa hapa, yasiende kinyume na maneno yaliyozungumzwa hapa. Tunaomba jeshi la polisi lifuatilie ndugu zetu kwa ukaribu. Tunaumia, tunalia. Leo ni wiki tunalia, tunaumia mioyoni, hamjui mioyoni mwetu sisi tuko vipi, lakini tunateseka, tunaumia. Kama ni majambazi wameteka, watu waambie kama ni majambazi wameiba tujue. Lakini kama ni kweli wanatetea demokrasia ya nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tunaomba walete tuwaone. Hata wamekufa tuletewe tuwazike. Lakini inaumiza, tunaumia. Tunawaomba mpaze sauti juu ya ndugu zetu ambao wanakamatwa kamatwa ovyo.
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe. Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30. Mimi nilikuwa ndani, Nilipokuwa ndani mwanangu walikuwepo uani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo, mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Iwasikilize wahanga, iwasikilize mashuhuda, ifuatilizie mamia ya Watanzania hawa waliouawa katika utaratibu ulio tofauti. Madam President ana mamlaka hayo, na Judicial Commission of Inquiry haiwezi ikaundwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Kuliachia jeshi la polisi, Madam President, likakuletea taarifa eti uko hivi wanajiteka wenyewe. This is sad. Kwa hiyo tunamtaka Madam President haraka atuundie taifa hili ili kurudisha amani na mshikamano na utulivu kwenye taifa. Aunde Judicial Commission of Inquiry ichunguze haya yanayozungumza Mbowe na mengine mengi ambayo hajazungumzwa na watu. Pili, ni matumaini yangu kwamba commission hii itayoundwa itaweza kusimamia kweli na haki na irejeshee watu uhuru wao, wale wote ambao bado wanashikiliwa katika njia ambazo si za utaratibu wa kawaida. Na rais apige marufuku kitu kinachoitwa task force ya vyombo vyake vya ulinzi na usalama, yeye kama amiri jeshi mkuu, kwa sababu vyombo hivi havifuati sheria, vinatumia utashi wa watu binafsi. Askari hao naowataja, wengine wamehusika katika mambo ya kihalifu ya kitapeli kwa kutumia mwavuli wa jeshi la polisi. Haya mambo yafanyiwe uchunguzi. Wanahusika wanajua Mbowe nasema kweli. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maafisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3